Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Swali la kwanza, je, una mpango wa kufanya kolabo yoyote na Kiba?
Kwanza nianza kwa kusema kwamba licha ya majukumu mengi na mengi mazuri ambayo serikali yetu ya awamu ya tano anafanya, lakini imekuwa ikitusisitiza sana na kutuinspire sisi mambo kadhaa wa kadhaa. Naweza nikasema kwamba asilimia nyingi ya vijana sasa hivi tunaishi kutokana na matakwa au misingi ambayo serikali yetu ya awamu ya tano imeiweka. Serikali yetu ya awamu ya tano katika vitu ambavyo vinasisitiza sana ni upendo na ushirikiano.
Mhm.
Na upendo na ushirikiano ndio unaweza kujenga nchi kwa pamoja. Sasa Alikiba mimi ni kama kakaangu ambaye nimemkuta katika sanaa muda mwingi, so kufanya naye wimbo muda wote, chochote kinaweza kutokea, sio kitu kibaya na yeah, chochote kinaweza kutokea. Lakini pia swali la pili amesema kwa nini nimeacha kuomba Tanzania.
Bwana kaamua
Nimeenda
Kwa nini?
kupaa kabisa na kuimba mzee.
narudi pale pale, tunaishi kutokana na misingi ya serikali yetu ya awamu ya tano na kufuata mila na desturi ya viongozi wengine waliopita. Pia serikali yetu ya awamu ya tano inakataa ubaguzi.
Exactly.
Kwa hiyo mapenzi ni hisia tu za mtu na mtu.
Eh.
Kwa hatuna ubaguzi. Kwa unaruhusiwa kumpenda yote.
Mm.
Na kumpenda mtu wa nchi nyingine haimaanishi kwamba unawachukia watu hapa nchini kwako, hapana.
Mm.
Hivyo ni vitu vya kihisia tu, vinakuja automatic. Mwenyezi Mungu anapanga kwamba utaanza na huyu, utakuja kumaliza na huyu, au utaanza na huyu na utamaliza naye.
Okay.
Yeah.
Yes, bwana, ndivyo hivyo, na hata ukiangalia kuna wadau wamekwenda pale Rwanda, wengine wamekwenda Mombasa pale. Kwa hiyo sio mbaya. Bwana Harmonize, mimi nikupongeze sana kwa sababu safari yako ni ndefu na tuna mambo mengi sana kuzungumza na wewe, lakini Watanzania wanataka burudani.
Yes.
Angalau basi kuna kibedroom kama kina kwenda kwenda hivi, alafu wakati huo tunakwenda sawa.
Mhm.
Najua kule mzee mzima Chacha Maginga atakiplay angalau kidogo, sema mzee umetuletea majaribu mule. Ila angalau kuna mtu mmoja anaitwa Ino kwa amekifanyia fanyia kidogo mafekeche, angalau wataweza kuona na kupata burudani hiyo kupitia wimbo huo wa Bedroom.
Mm.
Na nimeona kama umewatafuta wadau wakapiga collab pale ya kutisha.
Wadau wa hip hop, yani inabidi ukisema hivyo inabidi una specify wadau wa hip
Wadau wa
Wa hip hop.
hop.
hip hop. Kwa nini Bedroom ni mahaba yani, alafu umeweka wazee ngumi
Ah, Leila, kwani wana hip hop hawana mahaba?
wagumu?
Labda tuelezee kitu kimoja, muziki wetu sasa hivi unakuwa sana kwa kasi. Kwa kweli we are so proud. Kila sehemu unapoenda unakuwa ni muziki wetu unavuka mipaka. Nchi tofauti tofauti ambazo huenda muziki wetu ulikuwa hujafika, lakini sasa hivi unasikika. Yani kwa mfano tumekuwa tukipata mialiko tofauti tofauti kutoka nje kwenda nchi za nje tofauti tofauti kufanya matamasha na kutoa burudani. So wakati natoa albamu yangu nilitaka album iwe inaweza kutosheleza Mtanzania. Kuna nyimbo za Kitanzania mle ndani, kama Mpaka Kesho, ambayo siku ambayo tunafanya uzinduzi pale iliteka hisia za watu wengi sana.
Mhm. Mhm.
Lakini pia kuna wimbo kama Uno ambao ni wa Kitanzania typical, lakini wimbo kama Bedroom wakati mimi natunga sijaweka limitation, lakini mindset yangu ni kuwa najaribu kukata kiu ya watu wengine ambao wanapenda muziki wetu, lakini tuweke vijimaneno vya kizungu at least nao waweze kuelewa kwamba kumbe hapa anamaanisha hivi.
Ah. Mhm.
So hata type ya video ambayo niliyoshoot sikuwa na waza, nalenga sana nyumbani kwa sababu sisi tuna tamaduni zetu.
Mm.
Tuna nyimbo ambazo tunaweza kukaa na video ambazo tunaweza kuangalia na familia, baba, mama, lakini pia wenzetu kule nao pia na utamaduni wao pia. So ndio maana huwa tunajitahidi kwenda na maadili na utamaduni wetu wa Kitanzania, lakini pia kuangalia kwa na hata kwa uchache tu kwamba tuna wakataji kiu wale ambao kwa namna moja ama nyingine sisi wamekuwa kama mashabiki zetu pia, sababu wanapenda muziki wetu.
Mm.
So kuwakata hiyo kiu ni kuwawekea, kuwatengeneza video zenye mandhari yao japokuwa kwa uchache, lakini pia kuangalia isije ika affect na kizazi chetu na jamii yetu huku ikavunja maadili na utamaduni wetu huku.
Mhm.
Lakini pia kuwawekea nimalize tu kidogo, lakini kuwawekea na maneno machache ambayo wataweza nao kufanya nini kuyaelewa.
Tathmini yako ya Mm.
So nilikuwa natoa tu ombi kwa kuwa sasa hivi tuko katika TBC na kipindi ni Jalamba Selebuka, kuna watu wazima, kuna watoto wakati na size nyingine.
Nilikuwa naomba tusiperform bedroom, tuperform nyimbo nyingine kwa sababu moja.
Exactly.
Kuna ndugu zangu mimi wako Mtwara kwa sababu wananitazama hapa. Hawajui Kiingereza. Bedroom wimbo na Kiingereza kitupu.
Wasalimie basi kwa Kimakonde.
Mambo mchida chimuni pawa. So nilikuwa natamani waimbie nyimbo ambazo wao watakuwa wananielewa.
Aha.
Au kama kawaida na tupo hapa tunaserebuka na Harmonize, Konde Gang, Ibra kama kawaida, tumeona vile vile ujio wa Ibra, lakini kabla hajakwenda kwa Ibra, naona sasa hivi kidogo mzee kasi kasi, mheshimiwa alikuwa anawaza mzee kule uende kule na naimba vipi? Na wewe unatamani?
Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru mheshimiwa. Kikweli ni upendo na zaidi ya upendo, kwa sababu ile inaitwa kwangu mimi na nichukue kama ni presidential endorsement, kwa sababu kama mkuu wa nchi, mwananchi namba moja anaposema kwamba anakuamini na ana wish, anatamani ukaongoze jimbo lako la Tandahimba, kikweli ni kitu kikubwa sana.
Na natamani uende.
Ule ni kama muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu na hauwezi kufutika. Na kiukweli I really appreciate that. Na mimi mwenyewe sikuamini, nilitoka mpaka machozi ile siku nasema kweli. Lakini pia haijanivimbisha kichwa, imenifanya nichukue kama changamoto, lakini pia mimi ni kijana na imeniwekea kama ulinzi fence ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo huenda kwa ujana ningefanya, lakini ikitokea naona kabisa kwamba sasa nitafanya hivi kweli nitakuwa ninamwangusha hata mheshimiwa ambaye ameniendorse na kusema kwamba ananiamini. So imeniweka kama muhuri na fence, lakini pia ni kama ulinzi kwangu mimi. Yaani kuna vitu naniwekea limitation siwezi tena kuvifanya ambavyo kwa ujana wangu na usanii wangu huenda ningefanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. So kiukweli namshukuru sana mheshimiwa, na mengine ni mazungumzo ambayo chini ya kapeti baina yangu mimi na wahusika
Ila kuna kandoto labda, yani do you see, unajiona kwenye kutenda hicho kitu au
kabisa, kwa sababu kama mkuu wa nchi anakuamini unaona kabisa kwamba you can do this.
We nani bwana useme hapana.
nani kabisa?
Ya, nafikiri ni jambo jema na sisi tunakuombea kila la heri.
Kabisa. Kikweli ni kati ya watu ambao wanaombea kwa Mungu sana kila siku, kwa sababu sio kitu rahisi. Naweza nikasema hata katika historia ya nchi yetu tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, naweza nikasema haijawahi kutokea rais wa nchi akawishi mtu fulani akabidhiwe jimbo. Japokuwa kuna wasanii, alafu mtu mwenyewe ni msanii, japokuwa kuna wasanii ambao wapo bungeni, lakini wao wenyewe wamepita process zao, waka request, wakaomba kwa wananchi, wakafika pale. Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti kidogo. Naweza nikasema ni history na ni muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu, na ni mtu ambaye namwombea kwenye Mwenyezi Mungu kila siku, na mambo yanavyozidi kwenda kiukweli nakuwa proud sana sana, na sichoki kutunga wimbo. Yani nikiwa naimba kuhusiana na Mheshimiwa Rais nasikia faraja.
Nasikia faraja sana.
Nasikia faraja kwa sababu ukitaka kuamini kwamba nasikia faraja, sijawahi kulipwa pesa labda watunga wimbo muimbie Mheshimiwa Rais.
Ni mapenzi yako tu.
Ni mapenzi yangu, naitunga mwenyewe, na rekodi mwenyewe audio, na rekodi video, na promote. Natamani watu wayathamini na kuyaona kwa jicho la tatu yale mazuri ambayo naweza nikasema hata kwa namna moja au nyingine mwenyewe huenda anamnyima hata usingizi kuyafanya ambayo anafanya tunayaona. Kikweli namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Na binafsi mimi naona kabisa kwamba tunajiandaa kwenda kushuhudia uchaguzi wa kihistoria ambao huenda haijawahi kutokea Afrika, katokea mtu akashinda kwa 100%, kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia sidhani hata kuna haja mheshimiwa aanze ku drive tena huko Mtwara kwenye kampeni, lakini anyway ni majukumu na
Story haziwezi kuisha, lakini moja kwa moja twende tukaone maoni ambayo umetuandikia wewe mtazamaji wa TBC1 kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii TBC Online.
Okay, ni maoni hayo, na kubwa zaidi tulikuwa tunaiangazia album ya Afro East na vitu vingi ndani yake, na huyu hapa ni Arcadius Gradius anasema msanii Rugema wa Mayondwe Muleba, kiukweli album chache sana za wasanii zinazotoa ujumbe katika jamii. Asante TBC Jaramba.
Album za sasa zinafikisha ujumbe kwa namna gani? Ndivyo hivyo, na tumeona hata katika soko lake. Tupo pamoja kutoka Newala Mtwara. Bwana, kutoka Newala Mtwara.
Hey, kukaya wakukaya.
Wa Ukaya anaitwa Musa Mbalu anasema
Tajiri wa Newala huyo.
Jaramba serebuka ni shida, sema wasanii wa Tanzania wengi wao hawatoi ujumbe zaidi ya burudani na maneno mengine umemalizia huko. Asante sana kwa ujumbe wako. Lakini vile vile huyu hapa anaitwa nani kutoka Instagram, Mlagaja Family Zakayo Piusi kutoka Amani visiwani Zanzibar. Hapana, kwani uimbaji wa siku hizi umelenga soko zaidi kuliko ujumbe katika jamii. Hivyo mapokeo ya uimbaji wa wasanii wetu kwa wananchi yamekuwa kinyume na matakwa yao kutokana na wao kushindwa kuendana na mfumo wa maadili ya sehemu husika. Asante sana Mushi kwa maoni hayo umetuletea hapa. Lakini vile vile bado Instagram wanasema King Ikram zinafikisha mfano.